Karibu Shafii TV Online. Ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Ebana, inakuwaje? I hope uko poa na unaendelea kuenjoy video zote ambazo tunazidropisha on time. Ebana, muigizaji Kipara, of course utakuwa unamfahamu Kipara kama ni mfuatiliaji wa movie nyingi za muigizaji Clam Vevo, of course utakuwa unamfahamu Kipara, lakini kwa sasa kwenye series ya Snake Boy au Kijana Nyoka, kuna namna fulani hivi ameigiza kipekee. Ni mtu fulani ambaye akishtukia jambo fulani anasema bana, mimi sinaga tabia za umbea umbea, lakini mwisho wa siku lazima tu atafikisha ile taarifa somewhere. Of course ni uigizaji fulani hivi wa tofauti. By the way, sisi crew mzima ya Shafii TV tunampa credit nyingi za kutosha muigizaji Kipara. Lakini updates kubwa ambayo nimekuletea this time ni kwamba Kipara amekabidhiwa au amepewa zawadi ya gari. Namna gani ambavyo amepewa nitakuelekeza mbele, lakini amepewa na nani? Amepewa na bosi wake Clam Vevo. Ebana, ni noma sana. Ebana, hilo gari ambalo unaliona amelikalia Kipara ni gari lake kabisa, na ni gari ambalo design kama amepewa zawadi na bosi wake Clam Vevo. Na of course tunafahamu kuwa Clam Vevo ana crew yake, yani wasanii wengi ambao unaona anafanya nao kazi, wakina Kipara, wakina Kim, wakina Sara, wakina Mwakatobe, Director Kakoso pamoja na Bibi Ndilo na yule Bibi Kim, yule bibi ambaye aliigiza naye pia kwenye Big Boss kama mchawi, pamoja na wengine wengi. Ni familia yake of course, au ni gang, ni crew yake. Na hata ukifuatilia pia kwenye peji zao za Instagram wameandika kabisa kuwa wako undersign na Clam Vevo. Lakini kubwa ambalo Clam Vevo amewajulisha wasanii wake au waigizaji ambao wapo kwenye crew yake ni kwa kila mmoja atamzawadia gari. Yani hahitaji muigizaji ambaye yupo kwenye crew ya Clam Vevo atembelee bodaboda au atembee kwa mguu, anatamani kila muigizaji awe na gari yake. So Nasuni anakuja kutimiza. Kwa hiyo basi ameanza na Kipara this time. Kuna ndinga ambayo unaiona aina ya clown. Kitu ambacho alimwambia Kipara ni kuwa gari linauzwa milioni 17. Kwa hiyo Clam Vevo atatoa milioni 10 atachangia, lakini milioni 7 atazitoa mwenyewe Kipara. Kwa hiyo Kipara akatoa milioni 7, lakini bosi wake Clam Vevo akatoa milioni 10 na jumla ikawa milioni 17, wakanunua ndinga ambalo ni ndinga official la Kipara. Kwa hiyo kwa sasa Kipara anatembelea ndinga, na Clam Vevo amesema pia, na of course hii ameongea Kipara kwenye exclusive interview na Mbengo TV kuwa Suni atafuatia Mwakatobe, lakini watakuja wakina Sara, watakuja wakina Director Kakoso, watakuja wakina Kim of course, na gang mzima ya Clam Vevo atawanunulia au atakuwa anawaongezea amount fulani kutokana na mikataba yao, and then atawanunulia ndinga ili waweze kuenjoy maisha. Na of course amempa credit nyingi sana Clam Vevo akiwa kama bosi wake, na amesema tangia amesainiwa under Clam Vevo basi amekuwa na maendeleo mengi, na tuliona pia exclusive ambazo zimepita kutoka kwa Kipara pamoja na Mwakatobe. Anasema Clam Vevo amekuwa ni mtu ambaye ananunulia viwanja wale wasanii ambao wanaigiza nao. Of course ni mtu ambaye anawatengeneza sana. Of course wanampa credit nyingi by the way kutokana na namna ambavyo anawachukulia kama ndugu wakiwa kazini na nje ya kazi, lakini pia hawabani kufanya kazi zao zingine kama ambavyo tunaona, utakuta wakiwa wanafanya series fulani, basi kama Kipara ana story yake, anawachukua baadhi ya wasanii wanafanya kazi. Tumeona pia hata Director Kakoso kuna kazi nyingi ambazo anazifanya wakati wanaendelea na series za Clam Vevo, vile vile pia kwa Mwakatobe pamoja na wasanii wengine ambao wako undersigned na Clam Vevo. Ya bana, sisi pia kama Shafii TV tumempa credit nyingi Clam Vevo kwa sababu ni zaidi ya bosi, lakini pia ni zaidi ya familia, namna ambavyo anawachukulia wakina Kipara, Sara, Mwakatobe, Kim, wakina Bibi Ndilo pamoja na watu wote ambao anashirikiana nao, wakina Zumba na kadhalika. Kwa hiyo tutegemee suni Mmoja atatembelea ndinga kutoka kwa Clam Vevo, hivyo ataongeza baadhi ya amount na wenyewe watatoa amount kulingana na mikataba yao, watajipatia mandinga. Kwa sasa Kipara ana bonge moja la clown ambalo anavimba nalo mjini. Bana, mimi sinaga tabia za ombea ombea. Ni noma bana, mimi sina mengi sana, nilikuja tu kukujuza kuhusiana na hii updates ambayo inaendelea this time, lakini wakati tunaendelea kuisubiria Snake Boy series ambazo zinafuata. Kama una maoni yoyote kuhusiana na Kipara kupata zawadi ya gari kutoka kwa bosi wake Clam Vevo ikiwa ameongezewa milioni 10, tuandike maoni yako hapo chini na tutapita nayo moja kwa moja. Lakini una nini ambacho ungependa kumshauri Kipara? Tuandikie comment yako hapo chini. Lakini kama una chochote pia ambacho ungependa kumshauri bosi Clam Vevo Snake Boy, tuandikie pia maoni yako hapo chini, itakuwa kizazi. Of course tutapita nayo moja kwa moja, lakini ukiwatagi Clam Vevo pamoja na Kipara, of course ili waweze kuziona comment, itakuwa umetisha kinomanoma. Lakini hata usipotagi pia tuandikie comment yako, tutapita nayo moja kwa moja. Lakini usisahau pia kusubscribe kupitia Shafii TV. Kuna button ambayo imeandikwa subscribe hapo chini, hakikisha unaikliki na kubonyeza alama ya kengele ili uwe mwanafamilia wa kudumu wa Shafii TV Online. Lakini pia utakuwa unajihakikishia kupata kila notification ya video mpya ambayo tunaidropisha on time, video reaction za Snake Boy pamoja na series tofauti tofauti za Clam Vevo pamoja na habari zote za michezo, siasa, uchumi, elimu pamoja na burudani, hautopitwa nazo. Lakini pia usisahau kuungana nasi kupitia mitandao yetu tofauti tofauti ya kijamii kama vile Instagram, Facebook, TikTok, Snapchat, Thread pamoja na Twitter ambako tunatumia jina moja tu la Shafii the Honest, lakini YouTube ni Shafii TV Online. Bana, mimi na sign out muda huu till next time, lakini usisahau jambo moja tu, kwa sasa wananiita Mr Updates. Bana, niwatakie utazamaji mwema wa vipindi vyote ambavyo huwa vinarushwa live kupitia official YouTube channel yetu ya Shafii TV Online. Bye bye.